Nadhani bado kuna room ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukaa chini na kuendelea kulizungumzia au kulizungumza hili swala. Mimi naamini bado kutokana na sheria ambavyo inasema na tumezungumza na wanasheria wengi, bado Chadema anayo nafasi ya kushiriki uchaguzi. Bado Chadema anayo nafasi ya kushiriki uchaguzi kwa sababu ambacho nakiamini mimi sasa hivi, ukiacha mbali ile ambacho kilizungumzwa na mwenyekiti wa tume, I mean mkurugenzi wa tume ya uchaguzi au tume huru ya uchaguzi, alizungumza kwamba vyama 18 pekee ndivyo ambavyo vitashiriki uchaguzi kutokana na ile fomu ambayo ilijazwa mapema mwezi wa 4 kama sikosei, kama sio wa 5, sio?
Wakikaa na kuzungumza kama
Ehe, lakini ambacho kimezungumzwa na wanasheria wengi na kimefanyiwa uchambuzi na wanasheria wengi ni kwamba hawa watu bado wanayo nafasi ya kuweza kushiriki uchaguzi. Mimi pia naamini Chadema bado ana nafasi ya kushiriki uchaguzi kama wataamua kushiriki uchaguzi, kwa sababu majority ya wanachama wao wanahitaji kushiriki uchaguzi. Whatever kuna reforms au hakuna reforms, majority ya watu wao wanahitaji kushiriki uchaguzi.
Uchaguzi.
Ndio maana umeona watu wanaitwa wasaliti, kwa maana wameondoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa sababu tu ya uchaguzi. Esther Bulaya aliojiwa na mwandishi mmoja wa habari yuko pale Bongo FM, anaitwa Lambert. Alimuoji mapema sana mwaka jana kuhusiana na wao ile sakata lao la kesi ikiwa mahakamani ya wao kutolewa wanachama na vitu kama hivyo. Akamuoji kwamba unadhani 2025 mtagombea? Esther Bulaya alizungumza ya moyoni mengi sana kuhusiana na kile ambacho alikiongea. Umeelewa? Alichokizungumza ni kwamba sisi tutashiriki uchaguzi. Aliongea mara 5 kwamba haitatokea yeye kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aliongea 5 times na alisisitiza, mimi sitohama, sitoondoka, hatutoondoka.
Lakini
Lakini leo hii ameondoka. Sio kama unaelewa. Ameondoka na ameenda Chama cha Mapinduzi, amechukua fomu ya kugombea nafasi ya ubunge.
na anachukua fomu.
Sasa unaweza ukaangalia watu wengine wakaichukulia kama ni tamaa, sio? Lakini kwenye siasa kuna malengo ya chama na malengo ya mtu binafsi. Umeelewa? Chama cha siasa kinapoanzishwa, lengo lake kuu mama ni kushika dola. Lakini linashika dola kupitia nani? Kupitia huyu mwanachama ambaye yupo kwenye chama cha siasa. Na yeye mwanachama wa chama cha siasa lengo lake kubwa ni kuwa kiongozi pale juu. Sio, umeelewa? Ni kuwa kiongozi pale juu. Sasa ambacho kipo tunatofautiana uvumilivu.
Uvumilivu, yes.
Umeelewa? Tunatofautiana uvumilivu. Kuna mtu mwingine hawezi kuvumilia kama ambavyo Heche anaweza kuvumilia. Kuna mtu mwingine hawezi kuvumilia kama ambavyo Mnyika anaweza kuvumilia. Hawawezi kuvumilia. Lakini vile vile ukiangalia kwa nafasi nyingine, nimekwambia mwanachama yoyote anatamani kuwa pale juu kwenye uongozi, sio? Kuna baadhi ya watu ambao unaona kabisa kama usingekuwa nafasi yao ya uongozi kwenye chama wasingeweza kuvumilia hiki ambacho kinaendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
ST Bongo, nyumbani kwanza.